Mambo vipi?
Asa safi kabisa.
Bwana, baada ya dabi kugairishwa, mnarudi tena hapa Benjamin, mnarudi tena hapa wanasema ni KMC, mnakuja kukutana na Coastal Union kwenye kombe la CRDB.
KMC.
Bwana, kwanza leo mnaingiaje na imeuma kiasi gani kuikosa dabi ya tarehe 8?
Yaani kwanza Yanga ya sasa hivi pone pone yako ukitaka unusurike bora usilete timu. Kwa sasa hivi yani Yanga tuna hasira ya mbogo. Yaani Yanga tuna hasira ya kusema kwamba yani sasa kinachokutana nacho mbele sisi ni halali yetu. Yaani mwenzetu kashtuka mapema akasema kwamba huu moto nikiugusa, kwa sababu huyu kashaanza 6 6 6 6, huu moto nikiugusa naenda kula 10. Kwa hiyo nasema kwamba yani almanusura yako ya Yanga Afrika kukutana nayo, kimbiza timu mapema. Ila ukisubutu kuleta timu kitakachokuta usije utakuja kujuta baadaye. Utapata mtu wa kumhadisia. Na dakika ya mwisho unaweza ukakosa hata neno la kuongea kwa ajili ya kumhadisia mtu. Kwa hiyo nasema kwamba wana Yanga Africa Sports Club tunajipanga, tunaenda kutetea hii kombe tunalo sisi. Kwa hiyo ili liliweze kuendelea kunoga, inabidi Yanga Africa tuibuka na ushindi kwa mechi ya leo.
Hii mechi ya leo tunaenda kushuhudia kama mtashinda nyingi, ndio itakuwa ishara tosha mlichotaka kumfanyia mtani tarehe 8.
Sema shida sasa, huyo kama amejipendekeza kaingilia mchezo kati ambao kwamba ulikuwa muhusu. Kwa hiyo nasema kwamba magoli ambayo anaweza kwenda kufungwa ndio magoli ambayo ilibidi afungwe mtaji, japokuwa huyu anaweza kapunguza kidogo, yule itabidi tumpige nyingi. Yaani yule pale tulikuwa tumepanga tumemkosa goli 8, lakini ilikuwa ni 10 15. Kwa hiyo na maana huyu anaweza akajitetea akapunguza, bwana nimetoka mbali sije nikakosa nguvu za kurudia Tanga. Kwa hiyo hebu naombeni mnipige hata goli 5. Kwa hiyo sasa na maana 5 6 zinaweza zikahusika kwa mechi ya leo.
Wanasema ndugu, mnaenda kukutana.
Hata anayesema ndugu huyu hajui, kwa sababu sisi ni Yanga Afrika, tuko Dar es Salaam, yule ni Coastal Union yuko Tanga. Kwa hiyo mtu akisema sio ndugu ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu yule anatumia rangi nyekundu, sisi tunatumia rangi ya njano.
Lakini nyote mnadhaminiwa na GSM.
Hakuna mtu anayedhaminiwa na GSM. Sisi wana Yanga ndo tunadhaminiwa na GSM. Wale ni yule ameweka ni sponsor. Huko ameweka, amekuwa ni kama sponsor, yani kwamba ni mtu wa kutangaza biashara zake. Yaani GSM amepeleka matangazo kwenye timu zingine, sio kwamba anadhamini. Hebu endelea, katafute mkataba wa Coast kwamba kuna sehemu ameandika anadhamini Coast. Yaani ukiona timu inajiboost na GSM, jiboost, ujue GSM kafanya hicho kwa sababu gani? Mwanzo msimu uliopita alitaka kunani vilabu vyote hadi na Simba kiwemo. Wengi wakakubali, Simba kakataa. Dakika ya mwisho akatoka. Kwa sasa alienda kaomba utaratibu TFF kwamba bwana, naomba nitangaze biashara zangu kwenye mechi zingine. Wakasema sawa, wewe tu kama mtakubaliana nao. Kwa hiyo aliyekubali kusema kwamba bwana, naomba niweke nembo yangu kwenye jezi yako, aliyekubali kaweka na akampa fungu lake, imeisha. Kwa hiyo yule pale aliona anaenda kutoa Jiboost, alijua anaenda kutoa GSM Water. Kwa hiyo akasema kwamba hapa natakiwa hii nani Jiboost na GSM Water viende mjini. Kwa hiyo kwenda mjini ni kutumia timu, kwa sababu kutumia mtu mmoja mmoja itachelewa kwenda mjini. Kwa hiyo ndio maana akaamua kutumia timu, na ndio maana ukiangalia Tanga sasa hivi wanatumia Jiboost, wanatumia GSM. Ukienda Namungo wanatumia Jiboost, wanatumia GSM, wanatumia na Azam. Ukienda wapi?
Lakini wanasema ndo hivyo sasa, miongoni mwao inachangia nyinyi kuwa matawi.
Haiwezi kama ukisema kwamba inachangiwa kuwa tawi, basi Simba ndo tawi kubwa kuliko, kwa sababu ndo timu ambayo imefungwa mara nyingi kuliko timu. Naomba uniambie katika misimu mingapi hivi timu gani imefungwa mara 4 mfululizo na Yanga kama sio Simba?
Kwa hiyo na Simba ni
Yaani katika watu ambao kwamba ndo wanaitangaza vizuri GSM, Simba ndo wanaitangaza vizuri GSM. Yaani katika watu wanaoitangaza nembo vizuri ya GSM ni Simba. Kwa sababu kwanza yani kwamba wakishapigwa maneno yanabaki ni GSM GSM, na GSM anakuwa anasema mashallah, brand yangu inakuwa. Brand yangu inakuwa. Kwa hiyo ina maana kwamba wale wanachokifanya kupoteza mechi sio kufanyaje, yani wale wanamkuza GSM. GSM anaendelea kutanuka kwenda juu na anaendelea kupaki mataifa huko. Inapofikia dakika ya mwisho shangaa yuko Ulaya.
Kwa hiyo leo tunaenda kushuhudia kipigo kikubwa kabisa.
Kipigo kinaweza kukaa ni kikubwa, lakini kipigo vile vile kinaweza kukaa ni cha kawaida, kwa sababu kutokana na kwamba na swaumu iliyokuwepo wachezaji wamefunga, kwa sababu hawezi wakacheza mpira kwa jihadi. Na kwanza timu yani na Coast ukimchezea kijihadi, je, unamtakia nini? Tunasema kwamba kitu kimoja, ushindi utakopatikanika tutaushukuru kwa Yanga Africa Sports Club, japokuwa ni magoli mengi. Tunasema kwamba kitu kimoja, kaingilia mchezo kati, hiki kipigo ambacho kinamkuta Coast kilikuwa ni cha mtu mwingine, na ndio maana kwamba ukiwauliza Coast dakika ya mwisho, tutakapowauliza Coast tutasema kwamba tumefungwa kwa ubora wa Young Africans Sports, hatujakimbiza timu kuliko wengine ambao walikimbiza timu. Ndio itakuwa maneno ya Coast hayo.
Mzee wa shuka, lakini tumeshuhudia timu nyingi za ligi kuu Zimetolewa na timu za Championship na nyinyi mnaenda kukutana na wenzenu ambao mnacheza nao kwenye ligi kuu. Hauoni kama itakuwa na ugumu kiasi kikubwa kuwafunga zile ambazo mnazohitaji nyinyi?
Kwanza bodi ya ligi waliona mbali, kwa sababu waliona Yanga wakimpangia vitimu vidogo vidogo kama vya TMA wanaweza wakaenda wakaathirika. Kwa hiyo wakaamua kumpangia kocha wakaji, yani ujue mtu anampangia kutokana na uwezo wake. Simba wamempangia TMA kutokana na uwezo aliokuwa nao, kwamba uwezo wake ni kukutana na timu kama hii. Yaani uwezo wa Simba huwezi kukutana na timu kama Coast, huwezi kukutana na timu kama Pia City, huwezi kukutana na timu kama Kagera, huwezi kukutana na timu kama Namungo. Kwa hiyo nasema wakaamua kumpangia timu ya uwezo wake. Kwa hiyo Yanga African Sports Club wamempangia timu ambayo ina uwezo wa kukutana na Coast. Kwa hiyo Coast ndio level ya kukutana na Yanga Afrika. Lakini kwamba Coast huyo huyo wangekutanisha na Simba wasingekubali kufungwa mara mbili. Yaani Coast angekutana kwenye haya mashindano, yani ilikuwa ndio bye bye.
Shukrani sana.
Nami nashukuru sana.